Inayokuja katika miaka 5 kujenga zahanati mpya 10 katika eneo la Shinyanga mjini. Lakini vile vile Chama cha Mapinduzi kinasema kitakapopata ridhaa kitajenga vituo vya afya vipya 7, vituo vya afya vipya 7. Lakini vile vile kwa kutambua umuhimu wa watoto wetu, kwa kutambua umuhimu wa kina mama wajawazito wanaohangaika na watoto wetu, tumeamua kwamba tutajengwa wodi mpya 10 kwa ajili ya wazazi. Lakini vile vile katika uimarishaji wa elimu yetu imeamriwa kwamba katika miaka 5 ijayo zitajengwa shule mpya za msingi 7, shule mpya za msingi na shule mpya za sekondari 6, shule mpya za sekondari. Lakini katika shule za msingi tutaongeza madarasa mapya 200, madarasa mapya, na katika shule za sekondari tutaongeza madarasa mapya 288, 288. Lakini pia zoezi la upanuzi uendelezaji wa mradi wa Ziwa Victoria litaimarishwa ili changamoto ya maji iendelee kupungua na kuondoka kabisa. Lakini pia tumeamua visima virefu pia vitaongezwa, pamoja na kupanua Ziwa Victoria, mradi wa Ziwa Victoria, lakini visima virefu pia vitaongezwa ili kuendelea kuikabili changamoto ya maji. Imedhamiria kama ambavyo kimeimarisha demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunataka demokrasia pia iendelee kuimarika na kushamiri katika nchi nzima. Tunataka kila Mtanzania asikie, aone na atambue kwamba ana uhuru wa kufanya siasa na shughuli zingine za kijamii kwa uhuru kamili, bila vitisho, bila hofu, bila mashaka. Lakini tumedhamiria pia katika kuimarisha demokrasia kusimamia uhuru wa vyombo vya habari uendelee kushamiri na kuneemeka, ili watu wetu wawe na fursa ya kupata elimu, lakini wawe pia na fursa ya kupata mawazo mbalimbali kutoka kwenye jamii nyingine kupitia kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo ni dhamira ya chama chetu katika miaka 5 inayokuja. Lakini pia chama chetu kimedhamiria kuendelea kuimarisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Na kila katika Watanzania 10 walioulizwa kipaumbele chao ni nini, Watanzania 9 walisema amani, umoja na mshikamano. Na CCM inatii maelekezo ya Tanzania na itaendelea kusimamia jambo hilo kwa nguvu zake zote.